Yani hakuna mtu alikuwa na kazi ngumu kama video editor.
Mwenye kutumana anajulikana, mwenye kuitana anajulikana. Kijana wetu, he is no more, ashauawa. DNA imetoka positive. Leo amefanyiwa postmortem. Hakuna kitu ingine tunahitaji na hakuna kitu ingine tunangoja. Ile tunangoja kesho na kesho kutwa ni kusikia wale waliomuua Sniper wamekamatwa na wamewekwa mahali ambapo panafaa. Na kama haitawezekana, our acting county commissioner, kama haitawezekana kufanya hivyo, sisi tuna uwezo wa kufanya hiyo kazi. Tupatiwe nafasi, tuwakamate na tukulete. Hatutawatema hata mate kidogo, hatutawaguza kwa mikono yetu, but allow us tukuletee wao.
Niwaambie bloggers wengine wasiwe na woga. Hapana. Kwa sababu hata kama Sniper ametuacha ambaye tulimpenda sana na ndiye tunaombea na ndiye tunapigania haki yake, wajue ya kwamba hamuwezi kuuawa nyinyi nyote. Haiwezekani. Hata sisi wenyewe tumetishwa sana, na ikawa kuna mikutano hapa na pale, pengine inapangia Mbijiwe, pengine inapangia Karuti, pengine inapangia General Mpuru hapa, inapangia wengine. Lakini hiyo haiwezi kututisha, kwa sababu kama sio sisi ambao tutasema mambo hayaendi vizuri, ni akina nani watasema? Na kama sio sasa tutasema, ni wakati gani itasemekana? Na sasa sisi zote tukiogopa itakuwaje? Kwa hivyo wacha niseme, hatuwezi kuogopa tukiwa tunauliza mambo ya haki.
Kama ingelikuwa watu kufa, Uhurukenyatta angeua wote. William Ruto angeua kila mtu. Mpuru Aburi angeua kila mtu. Tunakuwa kwa mtandao na vijana. Ndivyo nasema kwamba tunataka rais wetu William Ruto, ingilia hii siasa iliyo Meru ya kuua watu. Tafadhali. Ya kwamba kijana aliyomuita Chupua, waliomuita Sniper kwa nyumba yake wakiwa na bibi yake, anaitwa Chupua Mioro. Apewe security kwa sababu yeye ndio kuna evidence kubwa sana. Apewe security kwa sababu akimuua, kesho yake wanahabari watauawa, kesho yake ni Mpuru Aburi, kesho yake ni yule mwingine. Tunaomba kwamba wanasiasa na viongozi wengine ambao wanajua na wale watu ambao wanafanya upelelezi wa hii mambo wasiingilie hata kidogo. Wapewe nafasi yao ya kuchunguza hawa watu. Na nikimalizia nasema kwamba sisi wa Meru hatuna vita na mtu yoyote. Kazi waliofanya Meru ni nzuri sana ya kuzunguza hiyo kifo hiyo mtoto. Wasirudi Nairobi kabla hawajapata kiini ya hii mambo. Kwa sababu wakirudi Nairobi na hii ikiishia hapa itakuwa ni problem Meru. Na mnajua Meru kazi yao ni gani? Hata Ruto alisema siku nyingine, Meru kazi yao ni gani? Akisikia kwamba nikatie yule, hata kabla ya kuongea wanakata. Na sisi wa Meru hatutaki kuhubiri hiyo mambo kukata. Tunataka kuhubiri amani katika Meru community, lakini ile kazi ambayo inafanyika hapa ambaye na wale ambao walitumwa na Kithure Kindiki ni kazi nzuri na ni kazi safi. Kitu kilioko ni uongeze bidii na watoke na ukweli.